Kuna moja kati ya mtandao ambao unaitwa AVANCEMEDIAAFRICA. Huu ni mtandao ambao umeamua kuachia orodha ya Watanzania vijana 50 waliokuwa na ushawishi mkubwa sana mwaka 2019 katika nyanja tofauti tofauti. Lakini tukitazamia kipengele cha media, watu ambao wametajwa watangazaji kama watano hivi. Hawa ndio watangazaji ambao wanaonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana mwaka 2019. Mtangazaji wa kwanza ambaye ametajwa kwenye hii listi anaitwa B Dozen, mtangazaji wa pili anaitwa Millard Ayo, mtangazaji wa tatu anaitwa Sam Misago, mtangazaji wa nne anaitwa Perfect Crispin, lakini mtangazaji wa tano ni mwanamke huyu, yeye anaitwa Dolini Noni. Kwa hii ndio listi ya watangazaji watano ambao wameingizwa kwenye hichi kipengele cha media. Nani mtangazaji anaonekana alikuwa ana ushawishi sana mwaka 2019? Na zoezi la kupiga kura lipo, kwa hiyo jukumu ni lako kuanza kupiga kura, na zoezi hili la kupiga kura linaisha Januari tarehe 30 mwaka 2020. Kwa hiyo tutajua ni nani kati ya hao watano ni mtangazaji aliyekuwa na ushawishi sana mwaka 2019. Kazi ni kwako kufanya kujua ni nani alikuvutia sana, ni nani alifanya vitu ambavyo vilionyesha kweli vina ushawishi. Na hichi ni kipengele ambacho kinaonekana ni kigumu kidogo kwa hawa watangazaji. Na jambo lingine ambalo limewashtua watu wengi, kwa mfano huyu mwanadada Dolini hakuwepo sana kwenye midomo ya watu au kwenye masikio ya watu, lakini ameingia kwenye hichi kinyang'anyiro. Kwa hiyo tusubiri kura zetu ndo zitatoa jibu ni nani mtangazaji mwaka 2019 kati ya hao watano alikuwa ni mtangazaji mwenye ushawishi sana. Una kila sababu ya kupiga kura, na ukitembelea kwenye tovuti yao basi utajua namna gani unaweza kumpigia kura. Hata watangazaji wenyewe kwenye akaunti zao tofauti tofauti wamezungumzia namna gani unaweza ukawapigia kura ili waweze kushinda kwenye huu mchakato.